Pole tena nakupa pole Simbila kwa kuvamia mti usiovamiwa. Tatizo lenu vijana wa sasa, mkipata wanawake mnaingia kwenye mahusiano kichwa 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 kichwa, bila kujua historia ya mnayeingia naye kwenye hayo mahusiano. Cha kukushauri ni kitu kimoja tu, wewe na mdogo wako na shemeji yako, ni vyema muende kwenye kituo cha afya ili mkacheki afya zenu, maana kuna zawadi nzuri nimewaachia. Ni mimi Nyangeta, mshenzi wa shenzi.
Simu yako inaita. Simu bwana inaita.
Iko wapi? Basi.
Mdogo wangu, kumbe Nyangeta alikuwa na minyenye.
Mbona lia?
Alikuwa na minyenyele Nyangeta, jamani. Mimi barua.
Kaacha barua? Yaani kaacha barua vipi? Yaani imekuwaje?
Anasema eti tuende kituo cha afya tukacheki ukimwi. Kumbe Nyangeta alikuwa na minyenyele.
Minyenyele.
Alikuwa na ukimwi.
Yaani maana yake kwa mazoea yetu waka.
Yaani uweze amini mdogo wangu ni tutakufa hadi hivi hivi.
Aya.
Kuna na dengi. Nakufa huku najiona yani. Alafu mimi ndo niko namkula kila mara.
Unajua sasa unanichanganya, alafu sasa usiku unanichanganya. Nini shida? Unajua unanichanganya saizi usiku sielewi. Huyo ndugu yako kapata matatizo gani baby?
Tuna minyenyele.
Minyenyele?
Tuna ngoma.
Tuna ngoma?
Mke wangu
Yaani tuna ngomaje? Sijakuelewa.
Takuwa gani wa nani sisi mke wangu? Nywele sasa hivi zinaanza kunyonyoka.
Yote haya ni kwa sababu yako. Yote haya yanatokea ni kwa sababu yako.
Wewe. Lakini mke wangu, ikitokea hata bahati mbaya mimi na tumeathirika, iwe siri yetu.
Nisimwambie mtu.
Mke wangu mimi nitakosa nyama. Nitakosa nyama mke wangu, mimi nitakosa nyama mimi wewe.
We, sitotunza siri ng'o.
Hivi kweli anatania? Unajua na kidogo akili zake ziko sawa. Awe.
Babu yako.
Mimi kwanza nimpige tena ndugu yangu kweli au? Hi. Hapatikani. Hem, jiandae mke wangu usiku huu twende kwake, sija akajinyonga na mjua atajinyonga yule. Atajinyonga yule mke wangu.
Simbila, Mabesi pamoja na Mwazani Kiuno, poleni. Tulichukua vipimo kwa ajili ya kucheki afya zenu na majibu tayari yametoka. Sawa, imeonekana kwenye vipimo mlivyopima mna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa kulingana na taratibu za afya, mtu akishajulikana na maambukizi ya virusi vya ukimwi huwa kuna somo, anafundishwa, anaelekezwa na anapewa ushauri nasaha. Je, mpo tayari? Aya. Kwa hali ambayo imeonekana na kwa taratibu zilivyo, tunaomba tuwapeni ushauri nasaha, alafu baada ya ushauri nasaha mtaunganishwa kwenye huduma ya kuanza tiba ya kudumu. Simbila na Mabesi, Mwazani Kiuno, sisi wote ni vijana, hususani katika jamii tunazoishi na zinazotuzunguka. Wengi huwa wanaanza mahusiano pasipo kupima afya zao. Sasa ni vyema zaidi nyie mtakuwa washuhuda wa kwenye jamii ambazo tunaishi, washauri wa jamii ambazo tunaishi. Mnatakiwa unapokuwa na mpenzi, ni muhimu sana kuchukua vipimo, kujua afya yako na ya mwenza, ili hata kama afya ya mwenza haiko salama, unakuwa umejiepusha mapema. Leo hii wote mmeangamia kwa shida ya kutokupima. Na vijana wengi wamejisahau kana kwamba ukimwi haupo, lakini ukimwi upo na jamii nyingi wananchi wanaishi na maradhi, na ukimwi huo hauonekani kwa macho. Ni radhi kwamba upime ndo uonekane, ujue kwamba niko salama au sipo salama. Sasa wengi wanaangamia kwa kutokupima, wengi wanaangamia. Sasa inabidi kujitahadhari na haya maradhi, hususan maradhi yaambukizwayo kwa njia ya kujamiana.